Kubali makosa yako unapokosea. Usikuwe mtu ambaye kila siku wewe ni mkamilifu. Kuwa mtu ambaye wakati unakosea, kubali makosa yako na uweze kujirekebisha, maana hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo jitahidi sana, iwapo unapokosea, eza wewe ni mke unakosea mume wako, taratibu jitahidi uweze kuomba msamaha mbele ya wakati. Na kama wewe ni mume umemkosea mke wako, unajua kama umemkosea, basi jitahidi uweze kuwa mtu ambaye unaomba msamaha na unajirekebisha kwa makosa ambayo uliweza kufanya. Na usipofanya vile, kinyume na pale, itakuwa ni kama vile unamnyanyasa mwenzio. Maana ikifikia hatua unaanza kuwa mtu ambaye unakosea, lakini hupendi kukubali makosa yako, mwingine anaweza kuchukua ile makosa yako kila siku kila siku, lakini baada ya siku zinavyokwenda itaonekana kana kwamba kwa kweli unamnyanyasa zaidi na zaidi. Anaweza kuishi katika nyumba hiyo.